Mambo mahali imefika imeathiri kila mtu, kwa sababu mpaka watoto wetu tunaona wanaumizwa kwa njia mbaya sana, kwa sababu kama leo walikuwa na mtihani na hawa watoto wamelala wakitembea. Kwa hivyo tunaona hawatendewi haki.
Hawa watu wako na nguvu hata kushinda wakiona kifaro wanapiga kifaro. Tunauliza, kwani hawa ni serikali ingine?
Tumekaa hiyo mamiaka, lakini saa hii sijui labda tunaenda kuruka mwaka ingine ya kuchaguana, labda ndio sisi tumeashiriwa. Lakini nimesema kusema ukweli, wenye tunachagua wasijaribu kukuja tena hapa kama hii kitu haitatulia.
Haya mambo yakitokea, kuna mengi ya ukweli, kuna mengi ya uvumi yako. Tutaweka askari washike doria sehemu hii usiku na mchana, kama vile mmeona na mkasikia kwa wao. Kuna vifaru vinavyotembea, kuna askari wanashika doria. Ni idadi hiyo tutaongezea, na kwamba watu wakae kwao nyumbani, manake shule si mahali pazuri pa mtu kulala.
Kwanza nataka kumwambia Matiang'i alikuja hapa Laikipia akatuambia kuwa tutakuwa na komando hapa Laikipia Nature Conservancy. Akakuja ndugu yangu ambaye ni kamiti ya Senate ikakuja mahali hapa wakasema tutakuwa na usalama. Kukakuja Natembeya, kukakuja DIG Natembeya amekuja hapa pamoja na mtu anaitwa Mutyambai. Wote wamekuja hapa na kutuambia kutakuwa na usalama. Swali ambalo nataka kujiuliza wakati huu ni kumwambia rais wa Kenya ambaye tulichagua, tunataka yeye mwenyewe aje hapa.